Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu watu wa tiba za asili na afya iliyokuwa bora, tuende tena masomo mazuri kabisa haya ya tiba za asili, na leo nakuja kuletea faida hii moja, faida ambayo kutokana na ubani sandarusi. Ubani huu sandarusi ni ubani una faida nyingi sana, lakini leo nakuletea faida hii kubwa ambayo ni nzuri sana ya huu ubani sandarusi. Kumbukeni ya kwamba huu ubani sandarusi au ubani nyingine huwa watu wanatumia kwenye kutafuna, watu wanatumia kwenye kuchemsha na kunywa. Sasa basi, kama mtu ambaye anajihisi afya yake mifupa haipo sawa, labda viungo vinauma sana, mifupa inauma sana, basi chukua huu ubani sandarusi, tumia kuutafuna mara kwa mara, hiyo hali itakuwa ni yenye kuisha kabisa katika mwili wako. Lakini kama kuna mtu ambaye anajihisi tumbo lake mmeng'enyo wa chakula ni mbovu, yani mtu ambaye akienda chooni hapati choo vizuri, basi chukua huu ubani sandarusi uchemshe, tumia kwenye kunywa, itakusaidia sana sana kabisa. Lakini kama mtu ambaye katika mfumo wa kibiashara anajihisi majambo hajakaa sawa, chukua huu ubani sandarusi, tumia katika mtindo ambao wa kuchoma katika biashara yako kwa nia maalum ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akusaidie. Insha Allah Mwenyezi Mungu atakusaidia, utakuwa katika mazingira yaliyo mazuri zaidi. Kumbuka huu ubani sandarusi ni ubani ambao ukiangalia kiasilia upo kama vile vichupa chupa fulani hivi. Ni ubani mzuri sana katika hali design hii. Leo nimekuletea faida zote tatu. Faida ya kwanza, ubani sandarusi katika masuala ya tumbo, mmeng'enyo wa chakula. Faida ya pili, ubani sandarusi tumezungumzia katika masuala ambayo ya kurekebisha mfumo wa mifupa, na faida ya tatu katika mfumo ambao wa kuondosha nuksi katika biashara yako, katika mwili, tumia kujifusha au kuchanganya na maji na kuoga. Katika biashara tumia kuchoma au tumia katika mtindo wa kupiga deki, insha Allah itakusaidia. Kupiga deki unapiga vipi? Chukua iponde ponde, itwange twange sana, sawa eh? Au la hasha, tumia tu kuchoma, itakusaidia sababu kuponda ponda naye inachukua muda mwingi zaidi. Fanya hivyo, insha Allah itakuwa jambo ambalo ni zuri zaidi. Mwisho ni kuombe tu, kama bado hujasubscribe usisahau kusubscribe. Asante.